Yes, e bwana, mambo vipi? Tupo katika mwezi mtukufu pamoja na Kwaresma, lakini Harmonize pamoja na Kajala wao ni kama wapo katika sehemu yao ya tofauti. Harmonize na Kajala wenyewe hawajali kama ni mwezi mtukufu na Kwaresma vinaendelea, lakini nakukumbusha tu mdau wangu usisahau kusubscribe katika page yetu ili wa kwanza kupata update kila siku. E bwana, Harmonize pamoja na Kajala wamekuja kuzua taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na bwana Harmonize amesema kwamba bibie Kajala hata kama yeye akifa akifika mbinguni kama atapewa mwanamke mwingine tofauti na Kajala basi atamkataa yeye. Mwanamke ambaye anamtaka ni Kajala hata akiwa mbinguni, hajalishi Kajala atakuwa upande gani, na yuko tayari kumtetea Kajala kama atakuwa anapelekwa motoni, basi atamtetea kinamna yoyote ili aweze kuwa naye bibie Kajala. Bwana, ni swala ambalo kikawaida kawaida tunajua kabisa haliwezekani, hawezi kumpangia bwana Mwenyezi Mungu jambo ambalo ataliamua, lakini huyu ni Harmonize akiwa anamwambia mpenzi wake Kajala, lakini tunajua penzi lao kwa hapo nyuma lilikuwa na misukosuko, hivyo baada ya hivi karibuni kurudiana, na ndio maana Harmonize anaonekana kama kumjali sana mpenzi wake Kajala kutokana ni mwanamke ambaye anampenda kupita maelezo, ni mwanamke ambaye anampenda kwa moyo wake wote. Hatujui bwana amepewa kitu gani mpaka Harmonize anakuja kuongea kauli kama hizo, kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine ni kauli tata au ni kauli kubwa. Haiwezekani bwana useme hata ukifika mbinguni upe mwanamke umkatae, unamtaka yule yule ambaye ulikuwepo naye huku duniani, bibie Kajala. Bwana Harmonize, kitu hicho kimekuja kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuja na kila mmoja ameongea la kwake kuhusiana na swala zima bwana la Harmonize, kauli yake dhidi ya mpenzi wake Kajala. Kuna watu ambao wanaona swala hilo liko sawa na wengine wanaona kama Harmonize anakoendea anakufuru na anachokifanya sio vizuri, kufuru ambayo anaifanya ni kubwa, pengine anatakiwa akili au aombe radhi kwa Mwenyezi Mungu, anatakiwa akatubu, maana anachokiongea pengine hakijui kutokana na hali ambayo yuko nayo au na mapenzi ambayo anapewa na bibie Kajala. Lakini kuna watu bwana wameona ili swala lisiwapite hivi hivi na wameshusha komenti zao katika comment section hapa, wameshusha komenti zao aina mbalimbali. Kuna bwana mmoja hapa ameandika komenti yake na kusema kwamba Harmonize kwa hivi sasa anaonekana kama amekuwa chizi wa mapenzi, sijui Kajala amempa kitu gani, haiwezekani aongee kauli kama hizi, kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakuwa hazina maadili mazuri kwa mtu yoyote au hazimpendezi mtu yoyote, anakuwa anavuka mipaka, amekufuru bwana, hiyo kauli nzuri ya kuongea. Hayo ni maneno bwana ya mdau. Lakini kuna mwingine pia hapa anaitwa Masudi. Masudi naye ametuma komenti yake kuhusiana na swala zima la Harmonize kusema kwamba yuko tayari kumtetea Kajala hata huko mbinguni. Anasema bwana, punguza miemko Harmonize, kutokana na kauli unazoziongea pengine hujatarajia au unaongea tu kutokana na mazingira ambayo hupo. Tunajua kwamba Kajala unampenda, lakini sasa maneno ambayo unaongea unakuwa unakufuru hata kwa Mwenyezi Mungu. Ukienda kuulizwa utakosa cha kujibu kutokana duniani wote tunapita, hivyo hata ukifika mbinguni utakosa jibu la kujibu bwana. Hayo hizo ni baadhi tu ya komenti chache ambazo watu wameziandika kuhusiana na swala zima bwana Harmonize kusema yuko tayari kumtetea bibie Kajala hata akiwa anapelekwa mfano kama ni motoni na yeye Harmonize anaenda peponi, basi yuko tayari amtetee kwa namna yoyote ili waweze kuwa pamoja. Ni swala ambalo ni gumu kulielezea na ni gumu kueleweka kutokana ni ngumu sana kusema kauli kama hizo na tena unaongea hadharani mbele ya watu. Bora pengine wangekuwa kwa wawili wangeongea hivyo, pengine inge make sense kuliko kutoka public na kusema hivyo na watu wanasikia. Unajua watu lazima wataleta complain zao na kila mmoja lazima ataongea vile ambavyo anajisikia, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameona kwamba swala hili au jambo ambalo limeongea Harmonize ni jambo zuri kwa namna yoyote ile. Kila mmoja amekuja na kukosoa, lakini vile vile bwana, comment ni nyingi na tukisema tuzisome hatutaweza kuzimaliza kutokana kila mmoja, wengine wanaandika mpaka comment zile tukisema tuzisome hapa tutakuwa tunapotosha wala hatujengi. Kama na jamaa mmoja hapa ametuma komenti yake bwana, anaitwa Sadiki Sadiki, amesema Harmonize bwana, punguza ulimbukeni wewe, sijui ni Makonde wa wapi, mbona ni mshamba sana, mapenzi yasikuendeshe mpaka inafikia stage unakufuru bla bla. Kama ni hivyo basi mapenzi ndio yanakuendesha, jaribu kujiongoza, wewe ni superstar, usifanye vitu Kama mtu ambaye hana kitu chochote, kama ni pesa unazo na kuwaje mapenzi yanakuendesha bwana? Mapenzi ni uchizi, hivyo Harmonize anachofanya pengine kuna vitu ambavyo anapewa vya tofauti na bibie Kajala. Unajua katika mapenzi bwana kuna vitu pengine mtu anapewa vya tofauti, pengine pote hajawahi kukutana navyo, na ndio maana anang'ang'ania Kajala, yuko tayari afanye jambo lolote kwa ajili ya mpenzi wake Kajala. Lakini kuna bidada hapa anaitwa Selina, naye ametuma message ya comment yake hapa na kusema kwamba Harmonize bwana punguza ulimbukeni, huo ni ushamba kutokana mapenzi umeanza toka muda mrefu, umeanza na wanawake wengi toka wakina Jack Wolper, wakina Sara, lakini inakuwaje unaongea mpaka kauli za kukufuru? Kwa hiyo bwana jirekebishe, sio mambo mazuri hayo kuongea tena hadharani, bora ungeongea mwenyewe ukiwa huko umejifungia chumbani na sio kuleta hadharani bwana. Au ni baadhi tu ya wadau ambao wametuma komenti na komenti ni nyingi, ngoja tuishie hapo kwa leo tusome komenti zote, kutokana tutaishia tu kwenye kusoma komenti, maana wengine wanaandika komenti ambazo hazistahili hata kusoma. Bwana, hili sakata linaonekana kuwa kubwa kutokana na maneno ambayo ameongea Harmonize kwa mpenzi wake Kajala. Tunajua maneno ambayo ameongea pengine sio mazuri kwa mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye ameridhishwa na maneno ambayo ameongea Harmonize, kutokana ni kama amevuka mipaka kwa namna moja ama nyingine. Inaonekana fika kabisa kwa hili amekufuru, sio swala zuri au sio jambo zuri kwa mtu kama yeye superstar kuongea kitu kama hicho. Haijalishi yeye ni superstar duniani, mbinguni hakuna mtu superstar, wote ni sawa. Mbinguni hakuna mtu ambaye alikuwa na cheo, wote safari ni moja. Kwa hiyo kauli zake ambazo anaziongea watu wameona kwamba sio kauli nzuri, wala kauli zake zinaonekana kama hazijengi. Wengine wanaona kwamba ni mlimbukeni wa mapenzi, kwa hiyo anatakiwa abadilike ili maisha yaweze kwenda mbele, na hicho anachokifanya kwa hivi sasa anatakiwa akiepuke. Vile vile huu ni mwezi mtukufu bwana wa Ramadhani pamoja na Kwaresima. Kwa hiyo watu wanaona kama anakuwa anakosea, atafunga zake zinakuwa kama hazihesabiwi, zinakuwa ni za kawaida tu, hazina maana yoyote bwana. Wewe mdau wa mziki wa Harmonize unaonaje sakata hili? Shusha komenti yako baada ya comment session. Vile vile usisahau kusubscribe katika peji yetu ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali.